I need you guys to imagine this, eh? Baada ya kufanya kazi miaka 2, umefanya kazi miaka 2, warudi zako nyumbani, alafu warudi hauna hata shilingi kwa mfuko, yaani warudi hauna hata bob ya kukutoa pale airport kukupeleka mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu wengi tunajua ya kwamba hatuishi karibu na airport, wengine wengi ambao tumesafiri. Sasa you can just imagine ya kwamba unashuka zako either ni Mombasa ama ni Nairobi, Entebbe ama airport yote ile ambayo iko Afrika. Wewe ni Mwafrika, unafanya kazi Saudi Arabia, unafanya kazi Qatar, unafanya kazi Iran, unafanya kazi Oman, Kuwait, hizo nchi zote za ambazo ni za Waarabu. Tunaongelea tu kusema zile nchi ambazo ni za Waarabu. Umefanya kazi kwa miaka yako mingapi? Two good years. Alafu ile siku unashuka nyumbani, unashuka hauna hata shilingi. Alafu sasa cha maajabu zaidi unaona haya, kwa sababu sasa watarajiwa ya kwamba ukishafika Kenya utashuka na magoto azinani money na utashine, utaonyesha, utataka kuonyesha zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu alikupea once ulipokuwa uko nje ya ile nchi yako. Kikweli nataka niseme kitu kimoja. After kuona hii video ya huyu msichana, huyu msichana ametoka Uganda 256. Huyu msichana ametoka Uganda na alikuwa afanya kazi Saudi Arabia, lakini baada ya miaka 2 kwa zile shida alizokuwa yapita nazo, especially from the family issues alizokuwa akizisort na ule mshahara mdogo ama mchache aliokuwa nao, hakuweza kushuka hata kupata pesa kununulia bag yake, ile bag ile ya kuwa atasafiria zake ende zake nyumbani, hakuwa na uwezo. Lakini kwa sababu kitu kimoja ambacho nilipenda ama kitu kimoja ambacho yeye alijivunia, hakuona haya, yani she did not feel ashamed. Hakuona ile haya ya kusema kwamba watu wakiniona hii style watanionaje, ama watu wakiniona sijavaa nguo nzuri watanichukuliaje, watu wakiona sijaweka nywele fiti watanichukuliaje. Msichana alivaa kitambara na akajichukulia kwamba it is what it is, na acha amue afike tu nyumbani, afike zake nyumbani salama salmini, aonane na watoto wake na aonane na wazazi wake na maisha yaanze baada ya pale. So guys, after seeing this scenario, nikaamua nikuja hapa nifanye video so that I can talk to few people ambao wanafikiria kwamba kama ukisafiri Saudi Arabia ndo kutoboa kimaisha. Kuna wale ambao wako Kenya na kuna wale ambao tayari sasa hivi tunavyoongea kwa Saudi Arabia. Sana sana wengi wao wanafikiria kwamba once ukipanda ndege Kenya, ukisafiri, especially our families back home, wanadhania kwamba ukishapanda ndege, ukishasafiri, life kwao itakuwa vizuri na life kwa wewe ambao umesafiri pia itakuwa nzuri, not knowing ya kwamba kuna changamoto nyingi sana hapa katikati ambazo utapitana nazo na ni lazima zitakulazimisha wewe uzi overtake ndio ili mradi ufanikiwe kimaisha. Na imaanisha kwamba ukisafiri ukienda kule ambako unasafiri uenda lipwa malaki ya pesa kule. Kuna mawili, kuna kulipa pesa kichache na kuna kulipa pesa nyingi, na kuna bado mawili mengine zaidi ya hapo, kulipa pesa ndogo na kulipa pesa kichache. Inategemea hivi. Je, ulipokuwa umesafiri ulikuwa na malengo yako, ushatimiza yale malengo yako? That is one. Second, ulipokuwa umesafiri mpaka ukafika kule ambako umesafiri, kuna vitu ambavyo vitatokea nyuma huku nyumbani au vitakuhitaji wewe ambao umesafiri uvisort out, na the same people ambao watakutegemea wewe usort out hivyo vitu ambavyo umeviacha huku nyumbani, kwa sababu once ukiona kazi utapigwa masimu kila wakati, marafiki zako they are going to call you, your family members are going to call you, your siblings, your kids watakupigia simu wakuombe msaada mahali ambapo watakuwa shakwama. Na kwa sababu gani wanakuomba msaada? Kwa sababu wanajua uko kazini na wanajua acha kwamba unalipwa mshahara. So unaona, utasort chakula nyumbani, utasort mtoto wako shule, utasort wazazi wako, utasort mtu yoyote ambaye labda atakuwa na maradhi nyumbani. Alafu mwisho wa siku wale wale watu ambao wanakusumbua wewe ndio watu ambao wanakusubiria urudi zako nyumbani, na ukirudi zako nyumbani watafungua macho hivi wakuangalie umeleta nini na umerudi vipi na umejipanga vipi. Guys, hakuna mtu ambaye atakumbuka ama hakuna mtu ambaye ataketi atasema kwamba huyo alikuwa akifanya hivi na hivi na hivi, kwa hivyo sitarajia wewe ako na pesa. Hakuna pesa ambazo amesave wakati alikuwa analipwa tu 1,100, kwa hivyo hakuna pesa yote ambayo alikuwa anasave. No, for them kitu ambacho itakuwa kwa akili yao watajua za kwamba huyu amesafiri, huyu ametoka nchi nyingine ya Uarabuni, lazima amerudi na hela ndefu sana. So Kama amerudi na hela ndefu, tumtegemee yeye, chakula asubuhi, chakula mchana, chakula jioni. Kama kuna madeni hayajalipwa, usharudi nyumbani, wewe ndo mlipaji wa madeni. Kama kuna harusi ilikuwa imekwama yafaa kuchangiwa, wewe ndo unachangia harusi. Kama kulikuwa kuna nini, ni wewe, kwa sababu umetoka Saudi Arabia. I think nafikiri naeleweka. Na wengi ukishashindwa kufanya hivi vitu, kwa sababu ulikuwa hiyo pesa unayoipata kule kwa washughulikia hao ili waishi vizuri, watakudharau. So nimekuja hapa kukuambia kitu kimoja, ya kwamba usijidharau ama usijisikie kujihukumu kwa sababu unataka kurudi zako nyumbani na huna chochote. Shukuru tu Mungu kwa sababu ni mzima. Once umerudi Kenya, miguu yako miwili inatembea, mikono yako miwili inafanya kazi, macho yanaona, unapumua vizuri, you can make a move, you can talk to someone, unaweza ukasikiza mtu, unaweza uka make decision zako right. Wallahi, sema alhamdulillah, shukuru Mungu, sema asante Mwenyezi Mungu. Sikurudi na hata shilingi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimerudi na viungo vyangu vyote salama salmini. Sitegemei mtu, sitaomba mtu, na nitapigana insha Allah. Mwenyezi Mungu ataniajalia riziki yangu nitaipata hapa hapa Kenya, kama vile ambavyo wengine hawajasafiri na bado wanapata riziki yao hapa. Wallahi, maisha yako yataenda vizuri na utaanza maisha yako vizuri Kenya. Kama una chance ya kurudi kazini, well and good, unaweza ukarudi. Kama hauna chance, tafuta kitu cha kufanya na utafanya, utafanikiwa tu. Maadamu umerudi strong, umejua umesafiri, umesaidia watu. Kwa sababu hizi niambie, umesafiri unalipwa either ni 900, ni 1000, ni 1,000 mia ngapi, 2,000, elfu ngapi, alafu umerudi Kenya sahii uko empty. Haimaanishi kwamba zile pesa ulikuwa wazichukua zirusha chooni, ulikuwa unashughulikia familia yako, but it's just that they don't appreciate, hawashukuru kile kidogo ama kile kichache ulichokifanya wakati huo ulikuwa uko kule nje. I just wish them to know whatever you're passing through there. Natamani wajue kile kitu ambacho tunapitia huku. As much as we are talking sahii tunavyoongea, jua pale temperature ambayo imefika jua chini kabisa ni 44 43 Gulf nzima. Kama nadanganya mniambie kwa comment. 44 43, jua linapiga linaunguza, na kuna watu as we are talking at the moment wako nje wanafanya kazi nje kwa jua, wanapigwa na jua kwa parking. Kuna wengine wanapiga na jua kwa sababu ni macleaners nje. Kuna wengine wameambiwa wasafishe nje wafagie. Kuna wengine wanapika kwa jiko ambalo halina mpaka AC. Kuna wengine wanalala mahali ambapo hakuna hata kitanda. Kuna watu wanalala chini ya stairs. Kuna watu wanalala hawajui godoro ni nini, but they are working because they want to achieve something. They have something that they need to achieve in life. Ndio maana wanang'ang'ana ili wapate kile kitu ambacho wamekifuata. Na isitoshe, labda huyu mtu ako na mzazi wake ambaye amemtegemea, ako na mtoto wake ambaye amemtegemea, ako na mke wake ambaye amemtegemea, ama ako na mume wake ambaye amemtegemea. Kuna watu wamemzunguka wanataka pesa zake, yang'ang'ana juu chini ili awasort out. Lakini mwisho wa siku akirudi zake nyumbani, huyu the same person ambaye alikuwa yasaidia wale wale ndio ataanza kumhukumu. They are the first people kumhukumu na kumcriticize ya kwamba umesafiri miaka yako miwili yote, umeenda umerudi, umerudi na nini, hujarudi na chochote. Wanaanza kukuchekelea mtaani, na tunaona ya kwamba wewe ulichukua hatua na ukajisacrifice maisha yako kwa ajili yao, hawatakumbuka hilo. So guys, don't care about whatever people are going to say ama yani usijali kile kitu ambacho mtu atakuongelelea ama kile mtu atakiongelelea kuhusu wewe baada ya kuwa umeshasafiri. Just take an example, nikambe kama wewe umetoka bara, jichukulie umeenda Mombasa, umeenda fanya kazi, umerudi. Jichukulie umeenda bara au Nairobi, umerudi zako Mombasa, umetoka kufanya kazi. Kama kipo kipo, kama hakuna hakuna, anza maisha mapya. Kama utakuwa na uwezo wa kusafiri tena, well and good. Kama utakuwa na uwezo wa kusafiri tena, Mwenyezi Mungu atafungua njia na maisha yatasonga hivyo hivyo. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.